Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Karibu tena katika kipindi hiki tunapoendelea na masomo yetu ya ufalme wa Mungu. Leo tutakuwa tunaangalia mifano mbalimbali katika somo la kuhusu ufalme wa Mungu, jinsi ufalme wa Mungu ambavyo umehusika kuwasaidia watu wa Mungu katika eneo la uchumi. Tutaangalia somo ambayo inasema ufalme unavyowafanikisha raia wa ufalme wa Mungu hapa duniani. Unaweza ukaona haya masomo ni kama hayana umuhimu ya kuhusu mafanikio. Wakati mwingine tumefikiri kuzungumzia mbinguni tu ni kama ndo tunakuwa mbinguni kamili, na tukiacha kuongelea swala la maisha yetu ya hapa duniani kwanza, tunaonekana kama hatuko sawa. Lakini wakati Mungu anawachukua wana wa Israeli kutoka nchi ya Misri, kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 15, aliwaambia hapata kuwa na maskini kati yenu. Alinena kuonyesha kwamba angewabariki watu wote wawe na mafanikio. Lakini tena baadaye mstari mwingine unakuja unasema maskini hawatakosa katika nchi. Sasa kumekuwa na mikanganyo mingi sana. Ukisoma maandiko inaonekana mtu wa miaka 90 amewahi kuzaa, ambaye ni mtumishi wa Mungu Sara, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 21. Lakini katika kitabu cha Luka sura ya kwanza kuna watumishi wengine wa Mungu Zekaria na Elizabeth, maandiko yanasema walikuwa wakongwe, wamezaa. Kuna miujiza mingi mikubwa tumesikia kama Musa alivyopiga vumbi la Misri kageuka kuwa chawa, kageuza maji yakawa damu. Lakini pia baadaye walipita katika bahari ya Shamu ikipasuliwa na kuacha mahali pakavu wakapita. Lakini tunaambiwa pia kuna eneo walikutana na maji ya Mara, ulikuwa ni mto, maji machungwa hayanyweki. Musa kwa maarifa ya kiroho aliyokuwa nayo aliyageuza yakawa matamu. Lakini unapokuja kwenye swala la kumbadilisha mtu kutoka maisha ya kimaskini aliyonayo awe na maisha basi hata yenye unafuu, limekuwa swala gumu sana. Utakubaliana na mimi kama mwendaji wa kanisani mzuri kwamba asilimia kubwa watu ambao wamekuwa nafanikiwa kwa urahisi ni wale ambao wamebahatika kutokana na familia ambazo wamepita kuwa na elimu au kuwa na namna yoyote ambayo iliwapa urahisi wao kuinuka kimaisha. Lakini anapoingia mtu ndani ya nyumba ya ibada akaja akaanza kumtafuta Mungu, inaweza ikapita miaka na miaka maisha yake hayabadiliki. Kwa nataka leo tuongelee, tuone namna ambavyo ufalme wa Mungu unajishughulisha na maisha yetu ya hapa duniani, maisha ya kimafanikio ya kawaida. Ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 11, maandiko yanasema mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na misho ya zamani hizi. Kuna mifano ambayo tunaweza tukaiangalia kwenye Biblia ambayo inatusaidia kulielewa hasa wazo la Mungu kwamba je, Mungu anajishughulisha na maisha yetu ya kawaida ama la. Maandiko yameweka wazi. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro 5:7 anasema huku mkimtwisha fadhaa zenu kwa kuwa yeye hujishughulisha na mambo yenu. Mambo yetu ya hapa duniani ufalme wa Mungu haujasema hautajishughulisha. Ufalme wa Mungu umeonyesha kwamba unaweza kujishughulisha. Sasa nitataka tuchukue baadhi ya mifano katika kujifunza juu ya namna ufalme wa Mungu unavyofanikisha. Tutaangalia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 27. Kwenye kitabu hiki pana tukio la hatari ya kutaka kuzama Mtume Paulo pamoja na watu waliokuwa pamoja nao kwenye ile meli, na namna ambavyo Paulo alipokea neno kutoka kwa malaika kama ilivyorekodiwa, taarifa ikitoka katika ufalme wa Mungu kwamba hawatakufa katika safari ile, bali wataokokea katika kisiwa fulani ambacho baadaye kikaja kikajulikana kama kisiwa cha Melita, na Paulo atafika Rumi, ataendelea na kazi yake. Huo ndio ulikuwa ujumbe ambao alipokea katika safari iliyokuwa ngumu, siku 14 mchana na usiku, meli ikipigwa huku na huku na hawakuzama. Sasa nataka tuyaone maneno ya hekima ambayo Mtume Paulo aliyasema. Tuanze kusoma Matendo ya Mitume sura ya 27 mstari kuanzia 21, anasema tulipokuwa tumekaa pwani wakati mwingi bila kula chakula, Paulo akasimama katikati yao akasema, wanaume, iliwapasa kunisikiliza mimi na kutokung'oa nanga huko Krete, na kupata madhara haya na hasara hii. Na sasa nawapeni shauri, iweni na moyo mkuu, kwa maana hapana hata nafsi mmoja miongoni mwenu atakayepotea, ila merikebu tu. Kwa maana usiku wa leo malaika wa Mungu yule ambaye mimi ni wake, naye ndiye nimwabuduye, alisimama karibu nami akaniambia, usiogope Paulo, huna budi kusimama mbele ya Kaisari. Tena tazama, Mungu amekupa watu wote waliosafiri pamoja nawe. Basi wanaume, changamkeni, kwa sababu namwamini Mungu ya kwamba yatakuwa vile vile kama nilivyoambiwa. Lakini hatuna budi kupwelewa katika kisiwa mojawapo. Sasa tunaona tukio hili la Mtume Paulo kama ambavyo nimelielezea, wako kwenye janga, yeye na wenzake walikuwa ni watu wengi, na Paulo anatoa neno. Ukisoma maelezo ya nyuma, alikuwa ameshawapa onyo kwamba safari hii tusisafiri, kutakuwa na hatari mbele. Alikuwa ameshaonyeshwa na Mungu kwamba kuna hatari mbele, lakini kwa sababu wenye mamlaka na meli, nahodha wa meli na mwenye meli walikuwa na maamuzi, walisafiri, na Paulo alikuwa anasafiri kwenye safari ya hatari ambayo anaijua na wale wengine wote hawajui. Sasa ukisoma maandiko, ukiendelea kusoma, wakati wale wataalamu wa ile meli wanapambana, baadaye ni walikuwa na wazo la kutaka kutoroka, wakataka watoe mashua waziweke baharini ili waogelee wao waondoke, wawaache wale watu kwenye meli, ikiwezekana kufa wafe. Sasa hapa ndipo napotaka tuyaongelee maarifa ya kimwili yanavyohusika kusaidia au kurahisisha kwa watu wa Mungu kufanikiwa tunapomwabudu Mungu hapa duniani. Sasa tusome ile mstari wa 31 kwenye Matendo ya Mitume 27. Paulo akawaambia akida wa askari, hawa wasipokaa ndani ya merikebu. Naomba nisome kwa faida, labda nianze na ule wa 27 vizuri. Hata usiku wa 14 ulipofika, tulipokuwa tukichukuliwa huko na huko katika bahari ya Adria, kama usiku wa manane, baharia wakadhani ya kuwa wanakaribia nchi kavu, wakatupa bildi, wakapata pima 20. Wakaendelea kidogo, wakatupa bildi tena, wakapata pima 15. Wakachelea tusije tukapwelewa mahali penye miamba. Wakatupa nanga 4 za tezi, wakaomba kuche. Na baharia walipotaka kukimbia, tunataka tujifunze hapo, walipotaka kukimbia na kuiacha merikebu, wakiishusha mashua baharini, kana kwamba wanataka kutupa nanga za omo. Paulo akawaambia akida wa askari hawa, akawaambia akida na askari hawa, wasipokaa ndani ya merikebu hamtaweza kuokoka. Basi askari wakazikata kamba za mashua wakaiacha ianguke. Tunaona malaika ametumwa toka ufalme wa Mungu kuja katika maono, katika hali ya roho, amewasiliana na Paulo kwamba safari yao hawataangamia. Hiyo ni ahadi ambayo Mungu anampa mtumishi wake Paulo. Lakini wakati wanaendelea, nahodha wa meli, wale wataalamu wote wanaojua meli kuiendesha na mambo mengineyo, walitaka wakimbie, wawaache wale ambao hawajui lolote kwenye meli. Paulo akasema, akamwambia akida mkuu wa wale askari na askari akamwambia, ikiwa hawa wataalamu wa meli hawatakuwepo kwenye meli hii, lile neno ambalo Mungu ameniambia kwamba litatimia halitatimia, tutaangamia. Unaweza ukaona kwamba kumbe yule nahodha ambaye hata kuokoka hajaokoka, lakini ni mtaalamu wa masuala ya maji, ni mtaalamu wa chombo ambacho kinatembea kwenye maji. Maandiko anasema, Paulo akatoa onyo akasema, huyu asipokuwepo tutakufa, hakuna atakayepona hapa. Unaweza ukaona kwamba Mungu alikuwa tena hana uwezo wa kumsaidia Paulo na wale waliokuwepo mle ndani kama wataalamu wa ile meli wasingekuwepo. Tumeshindwa kupata maarifa na uelewa kamili. Tumefika mahali tunaogopa kufundishana mafanikio ndani ya kanisa, tukidhani kwamba ni injili ya kupotoshana. Wakati mwingine nimewahi kusikia wengine wanasema anahubiri injili ya mafanikio. Ndiyo, injili ya mafanikio ni injili ya ufalme. Hakuna ufalme ambao asili yake una umaskini. Huo ufalme wa kibinadamu wa kawaida huu, mtu anapofanyika mfalme maisha yake huwa yanabadilika. Kuna mahali hatuko sawa, kuna mambo tunapaswa kuyanyosha katika kuamini kwetu. Sasa tunaona ahadi ya neno la Mungu lipo kwamba wataokoka wote, lakini Paulo anatuambia nahodha anayeendesha hii meli asipokuwepo hatutapona, tutaangamia. Hii inamaanisha kwamba kama tutakuwa ni watu wa Mungu kabisa, tumeokolewa, utawala wa giza hatuko nao ndani, hatuna tena roho ya kishetani, sisi ni watakatifu wa Mungu, Mungu anatupenda, ni baba yetu, yuko ndani yetu, alafu hatuna maarifa yoyote katika maisha ya hapa duniani, uwe na uhakika namna ya kufanikiwa ni ngumu. Unaona, kumbe maarifa ya duniani yana mchango mkubwa sana katika kusaidia kutimiliza neno la ahadi ya kwamba hatutakuwa mikia, tutakuwa vichwa. Lakini kama hatuna maarifa yoyote, hiyo ahadi ya kwamba hatutakuwa mikia bali tutakuwa vichwa itakuwa haina maana, haiwezi kutimilizwa. Naomba nikukumbushe kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 15. Nchi ya Kanaani, na hata wapelelezi walivyoenda kuipeleleza kwenye kile kitabu cha Hesabu sura ya 13, ilithibitishwa kuwa ni nchi ambayo ilikuwa na madini, ilikuwa na mafanikio yote. Hata Musa alipokuwa anaenda Misri aliwaambia, Mungu amenituma kuja kuwakomboa katika utawala huu wa Misri na kuwapeleka kwenye nchi ambayo ina maziwa, ina asali, ina madini yanayofukuka, ina mvua za vuli na mvua za masika. Kwa ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 15 unaona kabisa kuna ahadi ya kwamba hakutakuwa na umaskini, maskini hawatakuwepo. Lakini kwa taarifa yako, kitabu hicho hicho kinazungumza tena kwamba maskini hawatakosekana. Naomba tukumbuke katika ile maelezo ya ahadi ambayo Mungu alimwambia Musa na Musa akamwambia wana wa Israeli. Aliahidi hivi, kuna maziwa na kuna asali. Usisahau, maziwa inazungumzia swala la ufugaji, kuna swala la ng'ombe. Asali inazungumzia habari ya kutengeneza mizinga kwa ajili ya ulinaji wa asali. Maana yake kulikuwa lazima kuhusike na maarifa ya kimwili juu ya utaalamu wa ufugaji na juu ya shughuli za utengenezaji wa mifumo ya kuwasaidia ili nyuki watengenezea asali kwenye mizinga maalum na watu walinezwa asali. Kwa hiyo namna ambayo ilitufanya tukashindwa kuelewa ufalme wa Mungu ni mchango wa maarifa ya kidunia ambao unasaidia kurahisisha watu wamtumie Mungu katika maarifa hayo na kufanikiwa. Na maarifa yanapokuwa hayapo, ni rahisi sana ufalme wa Mungu kufika mahali ahadi zake zikashindwa kutimia. Ndio maana kwenye Biblia hawajarekodiwa watu wengi sana waliofanikiwa, wamerekodiwa watu wachache. Nikumbushe neno lingine, kitabu cha Mwanzo sura ya 24. Maandiko yanatuambia juu ya mtu mmoja mkuu, Ibrahim. Natamani tupate mawazo ya muhimu katika kitabu kile. Mwanzo 24 ukianzia mstari wa kwanza anasema, basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahimu katika vitu vyote. Katika vitu vyote alikuwa amebarikiwa Ibrahimu katika vitu vyote. Anasema mstari wa pili, Ibrahimu akamwita mtumishi wake mzee wa nyumba yake aliyetawala vitu vyake vyote. Ibrahimu alikuwa na uwezo wa kutafuta mali, alikuwa ni mtaalamu wa masuala ya madini, alikuwa na shughuli za kilimo, alikuwa na ufugaji, Lakini alijua kwamba swala la uendeshaji ni kitu ambacho Ibrahimu hakiwezi. Kwa alichokifanya, alimtafuta mtu mmoja anaitwa Eliezeri. Huyu mtu alikuwa ni mtaalamu wa kuendesha, wa kusimamia na kuhakikisha miradi ya Ibrahimu inaenda katika utaratibu wa kitaalamu. Kuna kuona kwamba hawa watu walipogundua kwamba nina udhaifu katika eneo fulani, Mungu ananibariki katika ujuzi nionao, lakini swala la uendeshaji, swala la usimamizi mimi sijui. Walitafuta watu wa kuwasaidia kusimamia mali hizo na zikawa salama. Kwa hiyo jambo la kulielewa katika ufalme wa Mungu, badala ya kukaa tu kwenye nyumba ya ibada, kukaa tu kwenye kiti na kujikatia tamaa kudhani kwamba labda Mungu hapendi tufanikiwe au mimi ni wa kwenda mbinguni tu, lazima tukumbuke kwamba duniani tunasomesha, duniani tunatakiwa tujenge, duniani tunatakiwa tuwe na mali, tuvae vizuri. Mtu akikwambia injili ya mafanikio haina maana, aache kuhubiri swala la sadaka, asitangaze mchango wa aina yoyote, kwa sababu tunaweza kukataa kwamba injili ya mafanikio haina maana, lakini wakati huo huo kila tunachokitaka, hata vyombo hivyo ambavyo vinanisaidia kuonana mimi na wewe, vinatumia fedha. Nyumba za ibada zinatumia fedha. Hakuna kitu chochote duniani ambacho kinaendeshwa nje ya masuala ya mafanikio. Kwa ni muhimu tutafute maarifa sahihi, kwamba elimu sahihi kuhusu mafanikio ni ipi, na si kuaminishwa tu katika namna isiyo sawa. Kitu ambacho unatakiwa kitafuta kwenye nyumba ya ibada ni maarifa yanayosaidiana na maarifa ya ufalme wa Mungu, au maarifa ya kiroho na maarifa ya kimwili. Ni namna gani unaweza ukawa na maarifa pacha haya alafu maisha yako yakafanikiwa? Tumeishi kwenye nyumba za ibada, wengine una miaka 30 kanisani, wengine una miaka 40. Wanaofanikiwa ni wale ambao waliwahi kufanikiwa katika namna labda ya elimu na mambo mengineyo. Kwa niseme mpendwa wangu katika Kristo Yesu, Mungu ametuahidi kufanikiwa, lakini hajatuahidi kutufanikisha nje ya maarifa. Tafuta ujuzi, tafuta mahali pa kuanzia, anza na kitu chochote, chapati, maandazi, chakula. Tafuta kitu chochote cha kimwili kwa maarifa ya mwili, tengeneza, waonyeshe mbinguni kwamba jamani, nataka kufanikiwa, nimeanza kufanya jambo hili. Kwa tumeona Mtume Paulo ametupa akili kwamba kama nahodha anaendesha ile meli na wasaidizi aliokuwa nao hawatakuwepo kwenye meli, neno la kwamba wataokoka halitafanya kazi. Kwa neno la kwamba sisi ni wabarikiwa, na ukisoma Efeso 1:3 anasema tukuze Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Katika ulimwengu wa roho sisi ni wabarikiwa. Kwa nini baraka zinakwama? Baraka zinakwama kwa sababu hatuna mashiko katika mwili ambayo ni maarifa. Kwa tunahitaji maarifa ya kimwili, tunahitaji ujuzi wa kimwili, elimu kwa maana ya elimu ya kawaida katika maarifa mbalimbali. Tunahitaji kuwa na kitu cha kufanya, shughuli ya kufanya ambayo tunaijua, badala ya kutia huruma kwenye kiti, kwa sababu hakuna namna kwamba ufalme wa mbinguni unaweza ukashusha viroba vya hela, hata ile miujiza ya kifedha. Naamini Mungu anafanya miujiza. Nimeona watumishi wa Mungu wanaombea sana sana, mtu akipata ile hela ya muujiza, muujiza wa papo kwa papo, unaweza ukasikia amepata 50,000, laki, hazizidi, haziwi nyingi, kwamba mtu ameombewa leo amepata milioni 200 ya muujiza papo kwa papo. Hapana. Nimeona watumishi wa Mungu, mimi si mtu ambaye siamini, naamini, lakini kuonyesha kwamba mbinguni hawasapoti mambo nje ya utaratibu. Ukisoma maandiko, wana wa Israeli waliishi kwa miujiza miaka 40. Walihitaji maji kwa muujiza, walihitaji chakula kwa muujiza, walihitaji nyama jangwani kwa muujiza. Lakini maandiko anasema walipovuka mto wa Yordani tu wakaikanyaga nchi ambayo Mungu ameahidi atawabarikia huko, miujiza yote automatic ilisimamishwa, kuonyesha kwamba sasa maarifa yenu ya kidunia yanahitaji kufanya kazi. Bahari hiyo nimewapa, nchi hiyo nimewapa, maeneo ya kufugia nimewapa. Anzeni kufanya shughuli zenu na sisi mbinguni tutawafanikisha kulingana na maarifa. Kwa hiyo uelewe, usijiletee shida katika kumwamini Mungu kwa namna ambayo unaona haifai. Ukisoma maandiko Kumbukumbu la Torati sura ya 18, sura ya 8 mstari wa 18, maandiko anasema utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupatia nguvu za kupata Utajiri. Mungu yeye anatupatia nguvu, maandiko anasema, za kupata utajiri. Utajiri kwa namna ya dunia una utaratibu wake, kwa sababu hii dunia haiendeshi moja kwa moja na utaratibu wa mbinguni. Ina mifumo yake ya benki, mifumo yake ya uongozi, mifumo yake ya vilimo. Kuna taratibu zake ambazo zimewekwa. Sasa kama huna maarifa katika taratibu hizo, uwe na uhakika utakuwa raia wa mbinguni, raia mwaminifu ambaye ataumia. Kwa tunamhitaji nahodha kwenye eneo ambalo unahitaji kufanikiwa kwenye maisha. Kama labda ni eneo la biashara, wapo watu wameandika vitabu, wapo watu nawafahamu ambao wameandika vitabu, na vitabu vya mtu mmoja mashuhuri hapa Tanzania, Dr. Nanauka, na vitabu vyake amezungumzia masuala ya uchumi, ameelezea mambo aina mbalimbali, kushughulikia madeni na vitu vya aina mbalimbali. Ukitafuta watu wa namna kama hii wakakupa maarifa, uwe na uhakika utapata maarifa yaliyo sahihi, utakuwa na maamuzi yaliyo sahihi, na maisha yako yanaweza yakafanikiwa. Kwa hiyo Paulo anatuonya kwamba kama nahodha hayupo tutaangamia kiuchumi. Kama hakuna nahodha, wapo wataalamu Mungu ameweka, weka dini yake pembeni. Yule nahodha wa meli alikuwa hajaokoka, wale viongozi wa meli walikuwa hawajaokoka, lakini walikuwa ni wataalamu wa chombo ambacho kimewabeba waliookoka. Na waliookoka wameambiwa, kama mnataka mpone, muhakikishe kwamba huyu mtaalamu yupo kwenye chombo. Tafuta watu wanaofundisha masuala ya uchumi, ingia kwenye mitandao, tafuta elimu kuhusu uchumi, tafuta elimu ya kutengeneza vitu. Tumekaa kanisani, tumeteseka muda mrefu kwa sababu hatukuwa na maarifa. Unajikuta kila namna unavyoenda, mwaka unaenda hakuna mabadiliko, miaka inaenda hakuna mabadiliko. Wakati umewadia tupeane maarifa. Swala la kiuchumi ni mapenzi ya Mungu na ni swala la kiroho. Injili ya mafanikio ni injili sahihi, kwa sababu tunahitaji mafanikio. Hatuwezi kwenda ulimwenguni kote kuhubiri injili bila fedha. Hatuwezi kuweka mikutano mikubwa tukarusha kwenye vyombo vya habari bila fedha. Tutafute wazo sahihi la namna ufalme wa Mungu unavyojihusisha. Ufalme wa Mungu unatutaka tuwe na maarifa katika dunia ambayo tunaishi, maarifa ya kiuchumi, njia za namna ya kupata uchumi tunazipataje? Mbinguni hawatengenezi keki, keki zinatengenezwa hapa duniani. Mbinguni hawalimi, hapa tunalima. Mbinguni hawaendeshi magari, hapa tunaendesha. Tafuta maarifa. Narudia tena, tafuta vitabu vya watu. Ukitafuta vitabu vya watu na kusikiliza mafundisho yao, yatakutoa mahali na kukupeleka mahali. Kila mahali Mungu ameweka makapteni tunao, manahodha tunao, wanaweza kutuendesha tukapata mafanikio. Karibu uendelee kufuatilia tena vipindi vingine vinavyofuata. Tunaendelea na haya masomo ya ufalme wa Mungu, tukizungumzia sasa namna ambavyo ufalme wa Mungu unajishughulisha na maisha ya kawaida ya wana wa Mungu duniani. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo.